For coronavirus. The students were among those who were stranded following travel restrictions due to COVID-19. On arrival, all of them were taken to the Kenya School of Government for quarantine. Following testing, some were found positive and are turned COVID-19 center in Mombasa. A representative for the parents, Zena Rubea, who spearheaded the evacuation, confirmed the cases and the current state of the students.
Walipofika waliwekwa quarantine for 2 days wakitwaliwa vipimo. Kama mnavyojua, wengine walipatikana wana corona, wengine hawana. So wale waliopatikana wagonjwa wakatolewa, wamepelekwa TUMS. Hiyo ni kawaida. Ukipatikana una ugonjwa lazima utatengwa na wenzako. Watoto waliopatikana ni 14. Na mmoja wa hao ambao wako quarantine waliopatikana amenitumia video kama yuko salama na anashindwa ni nani alosambaza ujumbe urongo ule wa audio. Huyo mmoja aloshika video, mamake amenipigia usiku akisema mtoto wake 2 days ago aliomba dawa, anasikia kwa pua kama sinus, kama allergy, so kuna madawa aliomba apelekewe GTI. Naye alipelekwa madawa.
That's all we have prepared for you in News Desk this afternoon. Many thanks for